Bismillahi rahmani rahim. Leo tutajifunza kuhusiana na ilabu ambayo inafahamika kuwa ni hamza. Hamza, naam, hamza, na wengine wakaiweka kuwa herufi katika miongoni mwa herufi, naam, lakini si tuichukue kama ilivyo ili twende pamoja nao. Sasa hamza, naam, kama tulivyoona hapa, adarsu thalithu, darasa lile la tatu, alhamza. Hamza, nasema ashkalul hamza, maumbo ya hamza. Hamza nadhani inafahamika jinsi ilivyo. Ukitazama unaitambua kuwa ni hamza, inaandikwa namna hii. Naam. Kwa hiyo ukiona herufi hii utambue kuwa herufi hii inaitwa hamza. Naam. Sasa maumbo yake ni haya. Tulisema kwamba herufi hii au irabu hii haiwezi kasimama yenyewe, yani yenyewe tu imeandikwa kama hapa. Hapa imeandikwa ili kuonesha mfano, lakini haiwezi kusimama yenyewe kama yenyewe katika uandishi. Kwa hiyo huwa inakaa juu ya kitu, na itakapokaa juu ya kitu, basi kile kitu au ile herufi itasomeka kwa ilabu hiyo ambayo itakuwepo eneo hilo. Mfano kama tunavyoona, imekaa juu ya alifu, imekaa juu ya alifu iliyounganishwa, imekaa chini kama tulivyoona hapa. Hapa imekaa juu ya wau, hapa imekaa juu ya herufi ambayo yoyote herufi, na hapa imekaa juu ya ya, hapa juu ya ya iliyounganishwa. Lakini sasa ukitazama mfano kama neno aswali, asali ni swali, lakini ile a asali a umeiona ile a ni wau ambayo inakuwa na hamza. Kwa hiyo huwa tusomi aswali, yani tukatia wa, badala yake huwa tunaichukua a, kwa sababu herufi ya chini yake huwa inakufa kabisa katika usomaji. Naam, hii ndio hamza.